Hello once again na karibu tena katika kozi yetu ya WordPress, na sasa hivi tunasema the waiting is over. Najua mlikuwa mpo makini sana kusubiria tunaanza lini kozi yetu ya WordPress, na leo ukiwa na mimi Muu Tech tunaanza kozi yetu rasmi ya WordPress. Na ili tuanze kozi yetu ya WordPress kuna vitu muhimu ambavyo inabidi tuwe navyo. Cha kwanza tuwe tuna hosting provider, ambayo huyo hosting provider huyo yeye ndo ataweza kutupatia WordPress. WordPress kutumia kuna aina mbili, unaweza ukaenda ukaidownload ukatafuta hosting provider wako, au ukatumia WordPress kama hosting provider, au ukatafuta web hosting wangu, umeona, hosting provider wangu ambaye atakupa nini, atakupa hiyo hosting provider. Kwa hiyo cha msingi hapa, cha kwanza tutaingia katika hosting provider mimi ninayemtumia anaitwa wavuhost.com. Kwa hiyo nitaingia katika wavuhost.com kama hivyo. Umeona? Ehe, nikishaingia katika wavuhost.com, huyu jamaa ana hosting, ana domain, lakini bei zake ni affordable. Hawa jamaa hawana shida. Na pia customer care yao ni 24/7 na unapata cPanel. Tuangalie hapa product zao. Unaona, unaweza ukatumia basics ya dola 4 kwa mwaka, maana yake utapata kama dola 40, kama dola 48, umeona? Package zao kuna pro, kuna hii business. Umeona hapo eh? Ehe, kwa hiyo hawa hapa hawa mimi natumiaga hii basics, na wewe kwa project yako ya WordPress utakayoenda kuifanya, hii basics inakufaa zaidi, ambayo ni very affordable. Wanakupa hizi specification 15 GB SSD, 50 bandwidth, 5 website, 10 sub account, free cPanel migration, umeona? Ehe, SSL certificate. Kwa hizi hapa, huyu hapa, huyu ni Wavuhost, I say ndo best hosting provider kwa sasa hivi Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu yuko more affordable na pia yupo more reliable. Unamcheki muda wote, anakuhudumia na anakupa support yote. Okay. Kwa hiyo sisi sasa tunaenda kwanza, tutaenda ku create account. Nitabonyeza hapo kwenye client area, na pia unaweza ukafanya hata kwenye simu yako ukampitia huyu wavuhost.com. Kwenye client area utakuja sasa, utakuja hapa nita create kwa wewe hapo, maanake mimi nina login zangu hizo. Wewe utakuja uta create hiyo account, umeona? Utakuja ku create account hapa, utajaza first name, utajaza hizi information zote kwenye billing address hapa, umeona? Pia utaweka na password yako, umeona? Lakini utakuja pia uta confirm kwamba you are not robot and then utaregister. Ukiregister sasa utakuwa umefanyaje? Utakuwa umejiunga, umejisajili katika Wavuhost na pia utachagua package yako. Okay, ngoja tuendelee hapo uone, umeona? Kwa hiyo hawa ndo Wavuhost. Kwa hiyo hiyo ni stage ya kwanza katika kujiregister katika Wavuhost, ambayo huyu Wavuhost ni hosting provider ambaye kwa mimi namtumia the best in East Africa, Afrika Mashariki na Kati. Umeona? Hakuna hosting provider kama huyu. Na katika video inayofuata sasa tutaendelea tulipoishia kwamba baada ya kufungua account what next? Cha msingi stay on hapo, turn notification on, lakini pia kuna link hapo, wewe hapo tumia link kujisajili kwa kutumia hii Wavuhost, tumia link hapo nimekuwekea chini hapo, na pia katika comment hapo nimekuwekea hiyo link hiyo hapo, hiyo jiunge hapo, tumia hiyo link ili na mimi nipate ni affiliate hapo, tumia link yangu kujisajili hapo ili tuendelee fanya donation kwa namna hiyo. Welcome all and ciao.